Karibu katika mazungumzo maalum ya Daily News Digital. Mimi ni Isaac Reginald Chiwangu na leo tutakuwa na mahojiano ya kipekee na mtaalam huyu ambaye ameshiriki katika uandaji wa filamu ya Mufasa The Lion King iliyotoka mwaka 2024. Yeye atakwenda kutuelezea uzoefu wake, changamoto alizopitia, lakini pia umuhimu wa filamu hii katika tasnia ya filamu ya Tanzania na utalii katika nchi yetu hii ya Tanzania. Karibu sana.
Mufasa, the Lion King. Pumbaa, what's that smell?
Sorry, I'm just excited.
Thank you for stopping by.
Look at us, we're naked animals.
No wonder I'm always freezing.
Unaweza ukajitambulisha kidogo kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, unaitwa nani? Lakini pia katika filamu hii ya Mufasa The Lion King ulishiriki kama nani?
Okay, mi kwa jina naitwa Musa Mbwego, lakini kwa jina ambalo limenitambulisha hasa ni Kaka Mussa. Why Kaka Mussa? Kaka Mussa ilitokana na jina la vitu ambavyo unavyofanya na kusaidia pia kuempower vijana kwenye swala zima la drone. Lakini kikubwa katika project ya Mufasa ilikuwa ni mchakato mrefu. Ni mchakato ambao umefanyika 2019.
Sawa.
2019 ndipo ambapo tulianza kutafutiwa watu wa drone.
Sawa sawa.
Na project hii wa Kenya ambao walipata, kuna company moja ya Kenya ambao ni kubwa inaitwa Blue Sky Africa. Kwa wao ndio walini approach kwamba tunakuja kufanya project ya Tanzania ya mazingira.
Sawa sawa.
Okay, ambayo tutashuti mazingira mazuri, lakini tutatumia drone na tutafanya mapping baadhi ya maeneo ambayo ni very beauty kwa Tanzania. Kwa hiyo tukatuma CV zetu pale, tukatuma pia na drone ambazo tunazotumia, lakini pia wao kikubwa walichokuwa wanaangalia ni issue ya umetumia drone muda gani, experience yako ikoje. Kwa maana mimi kwenye tasnia nipo kuanzia 2004. Kwa hiyo lazima niseme labda mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilitambulisha pia drone kwenye TV kipindi cha Maisha Plus ambapo tulikuwa na True Vision.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo tukatuma zile, wakafanya mchakato Novemba 20, 2020 ndipo ambapo walivyokuja Tanzania. Kuja Tanzania tukaambiwa, guys, mnaenda kufanya Lion King. Lakini si tulijua, mimi of course mimi nilijua naenda kushuti mazingira kama kawaida, kama naenda Serengeti, Ngorongoro, wapi tunashuti tu wanyama. Mbona issue is very easy, ni mazingira tu. Kwa hiyo wakaja kutuambia bana naenda kushuti Lion King. Nikasema Lion King ni vipi? Wakasema wao ni series. Lakini walikuwa na hiyo ni kampuni kubwa, haina ujanja, imenyooka. Kwa hiyo tukasainishwa mikataba maalum, never post wala hashtag neno Lion King kabla haijatoka kwenye project yao. Ndivyo ambavyo tulipoanzia hapo.
Bwana. Sawa sawa. Kwa wasioifahamu Mufasa The Lion King iliyotoka mwaka 2024, hii ni animation film ambayo ni mwendelezo kutoka mwaka 1994 ndio ilitoka ya kwanza kabisa, lakini pia ikaja kufanyiwa remake yani kwa sababu teknolojia ya zamani muonekano wake ulikuwa tofauti. 2000 kuna hapo katikati ikaja kutoka nyingine remake, lakini sasa hivi hii Mufasa The Lion King wamerudi nyuma miaka kadhaa kuelezea historia ya huyu Mufasa, alikujaje kuwa mfalme wa ile land. Unajua simba wanakuwa wana katika nyika zile wanakuwa na falme zao. Sasa alikujaje kuwa mfalme yeye pamoja na ndugu yake Scar? Kaitazame hiyo filamu. Leo niko na mtaalamu kabisa ambaye yeye ni Mtanzania, tunajivunia yeye kwa kuweza kushiriki katika filamu hiyo kubwa sana ambayo bila shaka kwa mwaka 2024 ni filamu ya 7 iliyouza zaidi katika mwaka huo. Naam, tuendelee sasa. Kabla tujaingia kidogo kwenye Mufasa, turudi katika historia yako kidogo nyuma.
Ndio.
Umesomea masomo ya filamu?
Ndio.
Kama ni umesomea ni chuo gani ama shule? Yani tupe historia yako kidogo kwa ufupi mpaka unakuwa cinematographer mkubwa kiasi hicho.
Yeah, mimi nilisoma Yamko, nadhani nilimaliza 2004. Yeah. Nilimaliza pale na nikaingia kwenye kampuni ya True Vision Production.
Wakati bado ni changa tunasema. Sasa hivi tunasema ni big company ambayo wana produce vitu vingi sana. Kwa hiyo nilifanya pale True Vision kama miaka 7 au 8. And then nikaomba kwamba naomba nifanye vitu vyangu mwenyewe kwa sababu kwamba tunatakiwa tukue. Lakini tunakuwa, lakini hatutakiwi kusahau sehemu ambapo ulipotoka. Kwa hiyo True Vision nimekaa pale, nimefanya vitu vingi sana pale. Ka editor, cameraman, ma project makubwa kama Maisha Plus, ma project ya wizara, almost nilikuwa nafanya mimi na wenzangu ambao tulikuwepo nao. Lakini kawaida ya company unaenda unajifunza, ukikua unajiona umekua, ofisi inakupa baraka, inakwambia tembea, ukishindwa rudi nyumbani. Yeah, kwa sababu wanao wanapenda pia ukue, utoke, uwape nafasi wanaokuja. Ukikaa muda mrefu hawa wanaokuja nao wanapata tabu. Unakuta mtu ambaye amesomea production anakwambia baadaye mimi machinga, nimekosa nafasi, lakini kutokana na kung'ang'ania sehemu muda mrefu.
Kweli.
Kwa hiyo tulipofika sehemu tukaona kana tunajua, tukaomba nafasi za kutoka, tukaambiwa nendeni, lakini nyie bado ni wafanyakazi wa True Vision.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ukiangalia kwenye project ya Maisha Plus, nadhani ndo ambayo ilikuwa inaonyeshwa TBC. Nadhani ndo mtu wa kwanza kuitambulisha, na project kubwa ambayo iliwashtua watu ilikuwa ni uchaguzi kwenye Jangwani, ambao Azam ndo walikuwa wana host ile kwenye TV yao. Ndo nilirusha drone kupitia Azam. Credit ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu kulikuwa kuna watu ni wengi, masi za watu ni mengi. And then tukahamia kwenye chama tawala, then ndo tukaanza pale kufanya drone. Sasa ndo pale ndo watu wakaanza kujua, it's good, it's good, it's good. And then na project nyingine ndo zikafuata. Kwa hiyo kwenye tasnia nipo muda. Kwa watu ambao tunafahamiana nao ni watu wa production ambao tunakutana kwenye activities nyingi za hapa.
Sawa sawa. Naona tunaizungumzia sana drone na ambayo ndio of course imetuleta hapa kuzungumza pia participation yako, yani ushiriki katika filamu ya Mufasa. Na hapo umeturudisha nyuma katika maisha yako toka unasoma mpaka unajiunga katika kampuni mbalimbali kufanya kazi. Wewe specifically umebase sana katika urushaji wa drone tu ama pia unafanya kazi zingine katika filamu au utengenezaji wa vipindi vya maudhui ya televisheni?
Okay. Mimi ni cinematographer. Nafanya vitu vingi. Ninaweza nikaproduce, ninaweza kushoot kwa sababu kuna documentary nyingi ambazo nimezifanya, ambazo nyingine zipo duniani, kwa sababu kama kuna project ambayo kubwa ambayo nimetoka kufanya ambayo pia imetoka, project ya Heritage, World Heritage ya theluji ya Mlima Kilimanjaro, ambao nilitakiwa nikashuti drone kilele kwenye Mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Kwa hiyo sio tu drone. Drone ni kitu ambacho nadhani ndo kitu ambacho labda watu wanatamani sana na wanaona kama nakifanya vizuri zaidi, kwa maana ni kitu ambacho kinaonyesha mazingira kwa ukubwa, kwa sababu watu wengi wanafanya kamera, lakini ukiweza watu wakakupendekeza kwenye kitu fulani, unaonekana uko vizuri zaidi kwenye eneo la drone, kwa maana mtu anajua, kwa maana akikupata anajua anaweza kupata mazingira halisi ya eneo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi.
Sawa. Pia hapo hapo katika shule unadhani kwa sababu sasa hivi ukija pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna idara ya sanaa bunifu, wanafundisha masomo ya filamu na televisheni, muziki, mambo yote yanayohusu sanaa. Lakini pia ukienda Tasuba kule wanafundishwa pia mambo ya sanaa, kuna sound engineering wanasoma, na vyuo vimekuwa vingi sana. Kile kinachofundishwa shuleni utarejea pia kwako, ulichokisoma chuo ndicho kipo applicable katika mazingira halisi ya ufanyaji kazi. Tunazungumzia vifaa ambavyo vipo kule, ndivyo ambavyo umekuja umepata experience au umekuja kujiongeza huku mtaani?
Okay, kwa shule zetu za hapa Tanzania zinajitahidi sana, lakini pia mwanafunzi mwenyewe ni lazima awe na yeye mwenyewe ajiongeze, kwa sababu tunasema shule inakuondoa ujinga, inakuondoa ujinga na unakuja kwenye maisha halisia. Kitu ambacho nilichosoma ndicho ambacho nakifanyia kazi na nakienjoy. Sawa? Kwa maana kwamba vifaa ambavyo vinavyotumika shule, sawa, tunajua shule haiwezi ikanunua vitu latest kila siku, ni uongo.
Lakini kuna mataasisi binafsi ambao wananunua, sawa, wananunua crane, wananunua madoli, wananunua kila kitu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa pale uende, usiende kama mbumbumbu, uwe una ile basic ambayo umepata shule. Kwa kule make kule tutafundishwa kwamba okay, hii ni kamera, utajua kabisa hiyo hapa kuna kuwasha na kuzima. Yaani zile basics ndio muhimu. Lakini ukija kwenye uhalisia halisi, kwenye kazi, kule ndo unapokutana sana teknolojia. Kwa hiyo ni lazima na wewe ujiongeze kujifunza kwenye teknolojia.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, turudi sasa kwenye uzalishaji wa hiyo filamu ya Mufasa. Kwa hapa Tanzania hizo locations utatajia ni maeneo gani mlishoot, lakini pia mlitumia muda gani?
Okay, kwenye kwanza wageni walikuja kwa sababu walianza kutangulia ambao wenyeji wetu ambao walitafuta, ambao ni Blue Sky Africa, ambao walikuja Tanzania and then wakaja tukawapokea hapa, tukanyosha kwenda Iringa. Mufasa imechukua mazingira mawili makubwa ambao ni Isimila Rock ambayo iko Iringa, ambayo ni sehemu ambao wao wenyewe walikuwa wanaiona kwa picha, kwa maana kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya survey walikuwa wanatumia picha, lakini walipofika pale kila mmoja alikuwa excited kuona lile eneo, hawakutegemea. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu director huyu anakuambia hey, this ni time ya Mufasa, kwa sababu tulikuwa tunasikika tu ni Mufasa, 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 Mufasa. Sawa. Kwa hiyo eneo lingine kubwa lilikuwa ni Ziwa Natron, ambao Ziwa Natron guys ni Eden of Africa, Tanzania, sababu kule yani landscape yake, mlima ulivyozunguka, ni sehemu kubwa ambayo ni nzuri, na waliona pale wanaweza wakapata kila kitu chao. Kama walikuwa wana plani kwenda kuongezea nchi nyingine, basi kwa Tanzania walisema pale it is enough. Na ukiangalia movie, nadhani kwa mimi niliyoiangalia naona ni 70% ndiyo ambayo imetumika.
Imetumika
Yeah, kwa sababu mimi nimeenda nimeona mazingira, kwa hiyo kila nikiangalia movie najua hii ni sehemu gani, hii ni sehemu gani, na naweza nikakuonyesha nikakwambia hii imekuzwa, ilikuwepo ni hivi, original yake ilikuwa ni hivi, hii imekuzwa likawa hivi, lile pango, hata ule ndege alipopita kwenye lile tobo ni katobo kadogo mno, lakini kalikuwa juu kuna mti alafu chini kuna tobo.
pale. Sawa sawa.
Kwa hiyo walipenda sana ile eneo. Kwa hiyo unakuta mtu ambao alikuwa anaongoza, yani alikuwa mwenyewe excited, anakwambia yani unamuona kabisa mzungu akikwambia yani Mufasa imetoboa.
Sawa sawa. Na mlitumia
Na kutumia muda tulitumia ni siku 20 mpaka mwezi, na kila siku mnashuti, kasoro siku moja tu ndio ilikuwa ya mapumziko.
Sawa sawa.
Yeah. Na kikubwa walichokuwa wanafanya kwenye mazingira, sababu kikubwa sisi tulikuwa tunafanya tunatengeneza mazingira kwa ajili ya movie. Sawa. Kwa hiyo wao ndio wenye idea. Kwa hiyo wao ndio wana animation, ambao zile animation zilikuja hazina sauti, hazina picha. Yaani ukiangalia hivi hauwezi ukaangalia mara mbili kwa sababu hauelewi. No story. Yaani unamwona simba anatembea kwenye kivuli, kwenye giza, kwenye nini. Lakini wao wenye akili zao, wenye wao mazingira wanajazia, wanakwambia.
Kwa hiyo yale mazingira ndo wanajazia sasa.
Kwa hiyo kikubwa mimi nimefanya drone kama mapping, kumapu eneo lote la Isimila, Isimila Rock, yani eneo lote lile pamoja na ile milima.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukizungumzia Isimila Rock, hilo ni eneo la kihistoria na utalii. Watalii wengi ni moja kati ya maeneo ambayo wanapenda sana kwenda kuyatembelea. Of course umeelezea hapa kwamba ni zuri sana, lakini pia kuna Lake Natron kwamba ni Eden ya Afrika.
Yeah.
Unadhani juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhimiza watalii kutembelea vivutio vyetu, tunaona President mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan ametoa ile filamu ya Royal Tour, kuna mchango wake pale kwa watayarishaji wa filamu kutoka huko Disney kuweza kuja kuangalia Tanzania kwa jicho la pili na kuweza kuproduce hiyo filamu?
Yeah. Kwanza napenda kumshukuru Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu bila yeye mchango wake wa kuonyesha kama na mwenyewe anaweza akafanya filamu ya Royal Tours, sawa, Ni mchango mkubwa sana ambao mpaka sisi wa chini tunaweza tukaonekana, kwa sababu bila Royal Tours, Royal Tours haijahusisha Isimila Rock wala Natron, like Natron, lakini kwa mujibu wa ile video ya Royal Tours watu wengi walikuja na wakafanya research, kwa maana kwamba kama Tanzania iko hivi tunavyoiona, basi inawezekana kuna vivutio vingi zaidi vimeachwa.
Lake Natron.
Ndipo ambapo Disney wakasema tunataka vivutio ambavyo havijawa publish tuweze kuvipublish sisi ili iwe unique kwenye movie yetu ya Mufasa.
Bwana, kongole kwako Mama Samia Suluhu Hassan, maana kazi yako imeonekana mpaka katika kampuni kubwa sana, kwa sababu ukizungumzia moja kati ya kampuni tano kubwa Ulaya, kuna Universal, sijui Century Cinemax, lakini pia kuna Disney. Hawa ni waandaaji, lakini pia wana distribute filamu duniani kote, na zote mara nyingi huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kuitangaza Tanzania ndani na nje ya mipaka yake. Sawa, turudi hapo. Ni vitu gani ambavyo unakumbuka wakati wa kushuti? Sasa umeshuti zaidi ya wiki 3. Kuna vile vitu ambavyo wewe mwenyewe binafsi kama cinematographer au ulikuwa ndo drone pilot vilikusisimua katika maisha ya siku zote hizo bwana, ukasema ah, nimeondoka na kumbukumbu fulani hivi?
Ni ufanyaji wa kazi. Ufanyaji wa kazi za international wana misingi yao na utaratibu wao ambao kiukweli kwanza wale jamaa wachoki wala wasikii njaa. Hilo jambo la kwanza. Hawasikii njaa wala wachoki. Na kitu ambacho nachokumbuka, kuamka, mnaamka saa 10 usiku, mnasubiria jua litoke, lakini lengo la kuamka ni lengo la kujiprepare na kila kitu, lakini saa 11 natakiwa muwe location, ambapo ukiangalia ile video utaona kabisa kuna sehemu ambazo jua unaliona, lakini kwenye animation wameligeuza ikaingia kama usiku na kama mchana, lakini unakuta ile ni saa 4 na saa 4 ya Iringa jua linatokea kwenye milima, kwa sababu kule hamna landscape.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Na kingine ambacho nakumbuka ni kwenye Ziwa Natron tulikuwa na ndege mbili ambazo zimebeba crew. Kwa hiyo inafika time mnatakiwa mzunguke na ndege kuangalia location. Mnazunguka na ndege, mna Oldonyo Lengai ile, mnaangalia location and then mnashuka chini, mnaifuata na gari ile location. Kila location moja mnaweza mkatumia masaa 4 kushoot. Kwa maana ni kwamba eneo lote mnalishuti kwa kuzunguka 3D. Kwa hiyo unajikuta kwa siku unaweza kufanya location 1.5. Lakini uko pale pale.
Siku nzima.
Kama ni mtu wa mimea, kwa sababu kulikuwa kuna mtaalamu wa mimea, anahakikisha kwamba katika eneo lile ambalo mmeshuti anarekodi mimea yote na majina anayajua, yuko na kitabu, mimea yote ambayo iko pale, ili waiweze kuitafuta na waweze kuiongezea kama ikitokea issue ya kuongezea majani.
Kwa mimea.
Na ukiangalia kwenye movie ile, ukiangalia kama majani utakuta kuna sehemu majani yote yako constant.
Kweli.
Ukija kwenye miti unakuta miti yote iko constant. Hamna sijui huyu mbuyu sijui nini, ukikuta mbuyu unakuta ni mbuyu na support yake chini ya majani madogo sana.
Sawa sawa.
Ndicho ambacho kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo ukishamaliza kushuti, wanakaa tena wataalamu wa mimea, wanaangalia mimea, wanaangalia wadudu ambao wako pale, hata kama ni siafu, kwa sababu kuna sini ya nyuki, tulienda tukakuta kuna nyuki wako kwenye mti, tukasema hapa naweza kushuti, akasema hapa lazima tushuti. Kwa hiyo tukashuti na wale nyuki, lakini hatujawa disturb. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba sini imetumika ya nyuki, kwa maana nyuki alikuwepo katika eneo ambalo la mti ambao tulikuwa tunashuti.
Mnashuti. Ndio.
Yeah.
Hiyo ndo inaitwa CGI photorealism, yani unatumia teknolojia ya CGI alafu na zile picha zilizopigwa na hao wataalam, then hao huko wanaweza kuziingiza sasa na ile content yao, story walivyo, jinsi walivyoiandaa, kama ambavyo unaona hapa anakueleza wenyewe walishuti tu nyuki waliwakuta, lakini pia kule wanaenda kuangalia sasa katika story yao wawaingize wapi, na mwisho wa siku kwenye Mufasa unaona wametumika. Experience yenu na wazawa, kwa sababu mmetembelea huko Isimila, Ziwa Natron, Mlikutana na wazao labda kama kuna Wamasai na nini, vitu kama hivyo, ilikuwaje? Walikuwa wakiwaona wanaonaje hii production vipi?
Ilikuwa ni nzuri kwa sababu kama Ziwa Natron. Ziwa Natron ni kule hamna nyumba, mnalala kwenye mahema. Mahema lakini yametengenezwa katika muundo wa kisasa wa wageni kuwepo. Lakini kule Wamasai ndio ambao wanahudumia. Kilichonifurahisha zaidi, Masai akija, yeye anakuita rafiki. Hata ajali wewe ni mkubwa au nini, ni rafiki, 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 rafiki.
Rafiki.
Kwa hiyo rafiki asubuhi labda ile saa 11 mmeamka, rafiki, chai, rafiki, maji ya kuoga, rafiki. Kwa hiyo lile ni neno ambalo katika zile siku 15 ambazo tumekaa pale, ni neno ambalo lilikuwa wanalisikia sana masikioni kwao. Kwa hiyo wakabidi sasa waone, hii filamu tunafanya Tanzania, lazima tuweke Kiswahili. Sawa. Kwa mujibu mimi nilivyoangalia nikasema wow, nafika pale naangalia movie na muona ule baboon anaitwa Rafiki, ambao Rafiki mimi nikiangalia namkumbuka yule Masai ambao alikuwa anatuletea maji, anasema Rafiki na chakula Rafiki.
Sawa sawa.
Sababu yeye Masai kutaja majina yetu wanaweza, lakini wanaonaga ni kazi. Yaani Rafiki ni jina ambalo lipo tuseme katika nchi zetu hizi za SADC. Yaani Rafiki ukienda Kenya ukimuita mtu Rafiki anajua ni friend. Lakini pia kingine ambacho Kiswahili ambacho kilichonyooka ni pale Rafiki alipokuwa anavua samaki, aliingiza neno binamu pale.
Sawa sawa.
Binamu ambapo ukiangalia utaona na ukiweza kunanio inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu pale ndo Kiswahili kilichonyooka.
Vuta pumzi, Sarabi.
Rafiki, bila shaka bado unaendelea kututazama Daily News. Hii ni Daily News Digital. Mambo haya unayapata hapa tu. Burudani hizi, story mbili tatu unazipata hapa tu, na hii ni exclusive. Nipo na kaka Musa hapa na anatuelezea utaalamu wake. Hiyo role ya Rafiki imechezwa na bwana mmoja anaitwa John Kani. Kama wewe ni mtaalamu au mfuatiliaji wa filamu za Marvels, huyu ameigiza katika ile filamu ya Black Panther, ndiye babake yule Mfalme T'Challa. Yeye John Kani yule mzee yule ndo huyu ambaye ameigiza nafasi ya Rafiki katika filamu ya Mufasa The Lion King. Sawa, tumezungumza mengi sana, story umetupatia nyingi sana. Sasa ukija Bongo hapa unakuta filamu bwana, filamu kubwa tu au series, wiki moja wamemaliza kushuti. Lakini wewe umetueleza hapo umetumia zaidi ya wiki 3 kushuti hizo locations mbili tatu tu. Umeona eh? Lakini pia unakuta Tanzania crew haina watu wa kutosha wenye utaalamu huo. Sasa filmmakers ama watengeneza filamu wa Kitanzania, pamoja na kwamba umeshatutajia utofauti mwingi sana, wanafuata ratiba wazungu wenzetu, lakini pia wako strict na katika utengenezaji wao. Vitu gani vingine ambavyo sisi kama watengenezaji filamu kutoka Tanzania tunapaswa kuchukua ili filamu zetu pia ziweze kwenda mbali kimataifa, ziwe zenye ubora? Na hili swala limekuwa likizungumzwa miaka mingi sana, ndio maana filamu zetu nyingi hazina ubora. Tufanye nini sisi?
Filamu zetu ziwe bora. Kwanza mfano mkubwa tumeona kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametengeneza filamu bora zaidi, na Zanzibar pia wametengeneza filamu yao hiyo Amazing ambayo imedili sana kwa Zanzibar.
Ndio.
Kikubwa tuwe tunajifunza, tusijione wakubwa, kwa sababu hata hao madirekta wakubwa walikuja, wao walikuja nao kujifunza kwa watu ambao hawajui. Unajua kuna faida ya kujifunza mtu ambao hajui, kuna kitu ambacho unapata. Sawa. Kikubwa ni kujituma, lakini kingine ni kujitahidi kuinvesti kwenye teknolojia. Tukiinvesti kwenye teknolojia, teknolojia ndio ambayo inamnyanyua mtu. Kwa mfano rais alivyokuja yeye, sawa, ndio walitumika wazawa, sawa, lakini walikuja recommendation ya kamera ambazo wanataka kutumia, sawa, lakini bado tunasema tunakuwa.
Ndio.
Tukiangalia tulipotoka mpaka sasa hivi ni hatua kubwa. Kuna watu ambao wanafanya vizuri kwenye tamthilia wapo, na vimeibuka vitu vingi, hata comedy nao wanafanya vizuri, sawa. Kwa hiyo tunakuwa, tunaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo kwa madirekta ambao wapo, sawa, bado wanafanya vizuri. Ni issue tu ya kuempower, na rais nadhani anawa-empower bado.
Nadhani mwaka huu labda kinaweza vikatoka vitu vingi zaidi, kwa sababu mifano ipo ya watu ambao wamefanya vizuri. Sawa, rais amefanya vizuri, mi mmoja wapo ambao nimeshiriki pia nimefanya vizuri, kwa sababu mpaka unapita kuchaguliwa kufanya filamu kama ile ni lazima uwe kwenye experience muda mrefu. Hamna mtu ambao anakuja na kule, kila mtu alikuwa na kazi yake, hamna mtu namuuliza hii inafanyaje.
Kweli.
Yaani mkikaa usiku, mmekaa mnakaa kikao, mnajua kazi ya kesho tunaenda wapi.
Sawa sawa. Tukizungumza kuhusu empowering, binafsi na ndugu zangu hapa wapo behind the camera, tumesoma haya masomo haya, mass communication, film and television production, vitu kama hivyo. Vitu hivi majumbani kwetu kutoka tunakuwa havipewi mkazo sana na wazazi, lakini hata walimu wanakuwa wanatoa disappointments kwa wale wanafunzi kwamba sio vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha hatima ya maisha yao na familia zao. Wewe tunakuona hapa na utakuja kutueleza Mufasa tu, achana hizo zote ulizofanya, Mufasa imebadilisha vipi maisha yako mpaka sasa. Lakini una neno gani kwa wazazi ambao wanawabania hao watoto kwenda wafanye vitu vya utofauti, kusoma masomo kama haya wao, lakini pia wanafunzi ambao wanapitia wanataka kusoma, unaweza kuwashauri vitu gani wazazi na hao watoto?
Yeah. Nikirudi kwa Mufasa kunibadilisha vipi maisha, kwanza imeniongezea IQ kubwa, kustadi mazingira, kwa sababu kuna elimu kubwa ambayo nimepata ya mazingira, tofauti na elimu ambayo serikali wao wanapushi na mazingira.
Sawa sawa.
Tuna eneo kubwa zuri la mazingira, sawa. Lakini pia wazazi, film sio uhuni kama wanavyofikiria wao. Cameraman, editor, watu wote, watu wa news sio uhuni. Hii ni tasnia ambayo ukiifanya vizuri nayo inakufanyia vizuri. Kwa maana leo hii mimi naweza kusema ni mnufaika wa Mufasa kwa sababu najua imenitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Kwa sababu kule wao walikuwa hawana T shillings, unaongelea ni dola, sawa. Leo hii mimi ningekuwa nafanya kazi nyingine, nisingeweza kuwa ni mmoja wa kufanya Mufasa.
Kweli.
Yeah. Lakini tunaangalia kwamba wazazi wanabidi wawapushe watoto wao wasome hii tasnia ili tuweze kukua, kwa sababu kila siku madirekta wanabadilika. Tuwe na madirekta wengi, na si tuje kuwa na Mufasa yetu Tanzania, au tuje kutoka na kitu chetu ambacho kinaweza kikaonyesha mazingira, uzuri wa Tanzania na mazingira yake.
Tumepata mengi sana. Mufasa The Lion King nilikwambia imeshika nafasi ya 7 kwa filamu ambazo zimeuza zaidi mwaka 2024. Ilitengenezwa kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 200 na imepata mauzo duniani kote kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 600. Ni zaidi ya mara tatu ya kile ambacho waliki invest. Filamu ina pesa sana, sanaa na tasnia nzima hii ya burudani, michezo, huku kuna hela sana ambako vijana sasa hivi inabidi tuchakalikie. Wazazi, ni wajibu wenu. Tumemsikia hapa kaka Musa anasema tuwaachie vijana wa explore sehemu tofauti tofauti ili tuweze kupata vijana tofauti tofauti wenye nafasi na uwezo mkubwa, ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba tunapata vijana weledi na maendeleo ya nchi yetu, lakini pia katika familia zetu. Labda kama kuna chochote ambacho mimi sijakuuliza lakini ulikuwa unatamani kuzungumza.
Kwa Mufasa nadhani bado watarudi Tanzania, kwa sababu kuna mazingira mengi ambayo pia yalikuwa ni mbali kama Kitulo, lakini walianzia Iringa kwa sababu ndo njia hiyo hiyo. Kuna mazingira ambayo ya Kitulo yale maeneo ambayo maua yale nini, sawa.
Maua
Walikuwa wanapenda, lakini wakasema sasa hivi ni kipindi cha series, tuanzie hapa karibu ili tuweze kutoa hili jambo. Na kwenye Mufasa ukiangalia imechukua kama miaka 4 kutengeneza mpaka kutoka ya filamu. Na nashukuru watu ambao wameipokea, wengi ambao wameipokea na wengine ambao wameriposti. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwao. Kingine kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Bila yeye kusingekuwa na Kaka Mussa.
Kweli kabisa. Bila Mama Samia Suluhu Hassan kusingekuwa kuna Kaka Mussa. Bila Royal Tour ambayo pia imeitangaza Tanzania kwa nafasi yake, pengine Kaka Mussa asingeweza kushiriki katika filamu hiyo kubwa zaidi.
Asante sana kwa kuweza kuwa nasi kwa muda wote huu ambao tulikuwa na mahojiano haya maalum na ya kipekee kabisa na mtaalamu mrushaji wa drone aliyeshiriki katika filamu ya Mufasa The Lion King iliyotoka Disemba 2024. Mimi sina mengi, nimalize tu kwa kusema Aaron Pierre, that's Mufasa. Hey, Aaron Pierre, that's Mufasa. Woo, Aaron Pierre, that's Mufasa. Mpaka tena wakati mwingine, bye bye.